Sugu wa klabu ya Manchester United aliyenusurika kifo baada ya kula mayai 15 ili kutimiza ahadi aliyoweka na wenzake iwapo timu hiyo ingelishindwa na Arsenali, ameapa kuacha ushindani wa ahadi za bahati nasibu. Hata hivyo, amemwambia mwanahabari wetu Gabriel Kudaka kwamba ataendelea kuishabikia timu hiyo licha ya masaibu hayo.
Katika mtaa wa Marura viungani mwa mji wa Eldoret tunakutana na Thomas Kemboi na marafikize ambao wamekuja kumjulia hali kufuatia masaibu yaliyomfika Jumatatu wiki hii alipokuwa akijaribu kutimiza ahadi aliyoweka.
Nilipewa ya kumeza na ya kuosha tumbo, nikawekewa maji na nikapewa madawa, but now I'm feeling better.
Kwa majuto anasimulia tukio lililoanza kimzaha na baadaye kupelekea yeye kulazwa hospitalini.
Following day wakanipigia simu wakaniambia, sasa kuja timiza ndoto yako, ulikuwa umesema unakula mayai. Wakachemsha mayai, mi nikamwambia bishtangu anaitwa Kimu, nikamwambia tuende. Hao jamaa kumbe walikuwa serious. Tukakuja hivyo. Kufika huku nikapata mayai imeiva, na hivyo ndo nilianza kukula mayai.
Moja baada ya lingine, Thomas aliyazamia mayai na kufika hadi la 15, huku tukio hilo likinaswa na kupeperushwa mbashara kwenye mitandao.
Hapo ndo nilisikia nikahisi joto kwa mwili, alafu nikasweat. Kusweat hivyo mi nikapoteza fahamu juu kuna ili ni nyonga, nikakunywa maji na nikaenda hivyo. So the following day tu nilipata kama niko hospitalini.
Na mambo yalipozidi unga, mpiga picha wake akajawa na wasiwasi na kuanza kutafuta namna ya kumsaidia.
Nikamwona ameanza kunyamaza hivi. Nikawa nafikiria maybe ameamua kurelax kidogo ndio arudi kufanya kuendelea. Kidogo kidogo nikaona jamaa ameanza ni kama anapumua sana. Kidogo tena nikaona ameanguka chini. Hapo sasa ndio nikastuka sana juu sikuwa nafikiria ni hivyo ndio ingefanyika.
Bado na recover, so
Tukio hilo sasa limekuwa funzo kwa Thomas Kemboi pamoja na wenzake kuhusu mchezo wa bahati nasibu.
mi najiulizanga na kama ningeenda. So wacha tukue mafans tu, lakini tusifanyange vitu kama hizo.
Nilijifunza hapo mimi sitai bet, siwezi bet kitu kama hiki kenye inaweza niletea shida mimi mwenyewe.
Hata hivyo, ameapa kuendelea kushabikia timu yake licha ya masaibu hayo.
Kubet sita bet, lakini nashabikia tu Man U.
Gabriel Kudaka, NTV.
Shabiki.